Sasa hili banda nimeona imeandikwa TFRA na umeniambia kwamba linashughulika na masuala ya mbolea. Majukumu yenu hasa ni yepi kwa serikali?
Kwanza karibu kwenye banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania ni mamlaka iliyoanzishwa kwa sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009. Mamlaka hii ilianzishwa kwa kusudio kubwa la kuhakikisha kwamba mkulima anatumia mbolea bora. Kwa hiyo majukumu yetu makubwa, jukumu la kwanza ni kudhibiti ubora wa mbolea. Kwa hiyo mbolea zote ambazo zinazalishwa hapa nchini kabla hazijamfikia mkulima, sisi tunaenda kuzipima na kuzisajili na kuzithibitisha kama mbolea hizi zinafaa kwenda kwa mkulima. Vivyo hivyo na kwa mbolea ambazo zinaingia kutoka nje ya nchi. Sisi ndio tunatoa kibali cha mbolea. Kwa hiyo yule mdau ambaye anataka kuingiza mbolea, sisi ndio tunampa kibali cha kuingiza mbolea hapa nchini. Kwa mbolea ikishaingia hapa nchini, jambo la kwanza ni kuchukua sampuli na kupima ili tuweze kuithibitisha kama mbolea hii inafaa kwa ubora wa matumizi hapa nchini. Lakini vile vile mamlaka hii ndio inayosajili wafanyabiashara wa mbolea. Kwa wafanyabiashara wa mbolea, yani unataka kujihusisha na biashara ya mbolea, lazima uwe na leseni na uweze kusajiliwa. Kwa hiyo mamlaka ya TFRA ndio mamlaka ambayo inatoa hivyo vibali. Lakini vile vile kwenye kutoa bei elekezi ya mbolea, kama unavyofahamu, TFRA inatoa bei elekezi ya mbolea. Kwa hiyo hii hapa TFRA ndio ambayo waga inatoa bei elekezi ya mbolea. Ndio maana ukienda wilayani, kila wilaya kuna bei elekezi ya mbolea. Hasa mamlaka inatoa bei elekezi ya mbolea ni hapa TFRA. Lakini vivyo hivyo huwa tumepewa jukumu la kushirikiana na serikali za mitaa au taasisi nyingine, aidha ya serikali au ya private, kwenye kutoa elimu kwa umma juu ya masuala mazima ya matumizi sahihi ya mbolea. Kipengele namba 4.1 kwenye sheria ya mbolea kimetoa maelekezo kwamba taasisi yetu inaweza ikapokea maelekezo mbalimbali kutoka serikalini na kutekeleza jambo lolote ambalo lina maslahi kwa nchi. Ndio maana kwa kutumia kipengele hicho hicho kuanzia mwaka 2003 mpaka 2000, kuanzia mwaka 2002 mpaka mwaka 2003 tumeanza kusimamia ruzuku ya mbolea.